It's your boy DJ Jerick is right here. Kama kawaida, hii ni Social Pod ya Geric Media Live. Kama bado hujasubscribe katika channel zetu za YouTube, lakini pia Facebook na Instagram pale kuna mengi yanakupita. Kwa hiyo leo inaweza ikawa ni siku ambayo unatakiwa ufanye hivyo ili vitu vingine vingi visikupite. Hapa studio leo niko na Michael Designer. Atakuja kutuambia anatoka wapi na majina yake mengine, lakini kwa shughuli zake ambazo zimempa umaarufu na ambazo anazifanya vyema kabisa, sisi tunamtambua kama Michael Designer. Brother, karibu sana.
Sasa brother.
Kwanza piga tano pale.
Amina brother.
Nimekupa tano alafu naonaga wewe ni mtumishi.
Usiwaze yani. Usiwaze kabisa.
Naonaga wewe ni mtumishi alafu leo nimekupa tano.
Amina, yani tunashukuru Mungu kwa yote ndugu yangu.
Ndio. Michael Designer, kabla hatujaja kwenye Michael Designer, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ndio.
Yani ukiachana kwamba sasa hivi unafanya shughuli zako Babati, wewe ni mtu wa kutokea wapi?
Okay, Michael bwana, Michael Designer ni mwenyeji wa Mwanza.
Mwanza. Rock City.
Mwanza. Ni mtu wa Rock City pale. Kutaka kula Sangara Sato wanana na Michael Designer.
Ndio. Alright.
Ndio.
Na kwa huku Babati, mara ya kwanza kabisa unakuja hapa Babati mjini?
Babati mjini hapa nilikuja mwaka 2017 mwishoni.
Ndio.
Nilikuja kama mtengeneza keki na mpambaji wa kwenye makumbi.
Alright.
Kwa hiyo hivyo ndio vilivyoleta Babati hapa. Sasa nimefika 2017 mwishoni.
Ndio.
Kama vile nilikuwa na mazingira sijaelewa, maana nimetokea Dar es Salaam. Kwa hiyo nafika hapa nakutana na mazingira ambayo kweli sikuelewa kipindi kile, nikakataa.
Ndio.
Nikarudi Dar es Salaam mara ya kwanza kabisa.
Ndio.
Sasa kwa sababu bosi aliyekuwa ananihitaji aliona nina kitu ambacho anaona kwamba tukifanya kwa pamoja nitafika sehemu, akanirudisha tena mara ya pili.
Yeah.
Kwa sasa nikaja 2018 sasa mwanzoni kama mtengeneza keki na mpambaji wa kwenye maharusi, matukio yote yanayohitaji mapambo nilikuwa nafanya hizo kazi kwa hapo nyuma. Matenti pia natengeneza kwenye ukumbi, maharusini, kwenye majukwaa, kwenye viwanja, kwenye misiba, yote ndio yaliyonileta Babati hapa.
Kwa hiyo tuseme rasmi hapa ukuja kufanya shughuli zako ni hiyo 2018.
18 ndo nikaanza rasmi sasa kazi hapa.
Rasmi kuja Babati hapa, na mpaka hapo hujawahi kuhama, uko Babati na unaendelea kufanya shughuli zako.
Ndio. Kabisa.
Binafsi mimi nilikufahamu kupitia mitandao ya kijamii, specifically Instagram. Kule naona unajua kutumia mitandao vizuri, yani wewe na Instagram na shughuli zako ni tuseme kama pete na kidole, right?
Okay. Ndio. Pete na kidole.
Unaona bwana.
Amina, amina.
Watu wengi wanakufahamu kwenye shughuli za ushonaji.
Ndio.
Swala la kushona ulianza lini?
Kushona bwana nimeanza muda.
Ndio.
Tangu niko form 2, hiyo kazi nilikuwa nikitaka kupendeza nampelekea fundi nguo, naambia bwana nataka kushonea nguo yangu iwe hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Unaona?
Naam.
Sasa zavi ninapotaka nguo iwe, siku naenda kuchukua nguo nakuta tofauti na nilipokuwa nimeacha maagizo. Sasa ninamuelekeza nitamani iwe hivi na hivi na hivi, nakwambia hiyo picha hiyo nguo nayo nielezea ipo kwenye mitandao. Naambia hapana, hii nimetoa kichwani. Fundi anakuambia bwana
Yaani kwamba nataka umuoneshe sample ya kitu ambacho umekiona ila i-design vile vile.
kwamba labda ameiona sehemu. Sasa mimi namwambia hapana, sijakitoa kwenye picha, ila nimetengeneza kichwani, nataka kiwe design hii, umeona?
Ndio.
Sasa ndo sasa ananiambia bwana, wewe ukija kuwa fundi wewe ni balaa. Unatakiwa wewe fundi. Sasa kila nikipeleka nguo wanaharibiwa, unatoka nanungunika, sijafurahia, kwa nikaanza kujifunza ushonaji nikiwa form 2.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka namaliza sekondari tayari najivalisha mavazi
Yaani unajua kujishonea mwenyewe na kila kitu mwenyewe.
kabisa. Ya, na mpaka nakuja Babati kwa mara ya kwanza natengeneza keki na pamba, nilikuwa naenda kwa fundi, naomba mashine na nashona. Mfano nakuuliza nani fundi wako, naambia ni mimi mwenyewe. Walikuwa waamini kwamba nashona kweli.
Alright, kabla hatujaenda mbali sana kwenye nani, elimu yako kwenye upande wa elimu iko ni kiwango gani?
Ndio. Elimu yangu nina certificate ya mass media kabisa.
Mass media. Ah bwana, kwa mambo haya una ni sehemu yako kabisa.
Kabisa.
Aha. Sasa kwa nini hujafanya shughuli hizo za mass media ulizosomea na nini ukaamua kudiverge kuingia kwenye vitu vingine?
Yani hapo sijui jibu halisi, naweza sema kwamba ni mpango wa Mungu tu.
Ni mpango wa Mungu.
Maana nimemaliza, yani nimefikia kipindi cha kwenda field, nienda Zanzibar. Nimeenda kutangaza kule mpira, nilikuwa Swaiba FM. Ndio sehemu ambayo nimeenda kufanyia field Zanzibar pale. Sasa nimefika pale nikakuta kuna ligi zinaendelea, ligi za mashindano pale, ligi za mpira hizi.
Ndio. Naam.
Kosa nikaenda kuomba mechi moja nijitolee kutangaza pale uwanja wa Gombani Pemba.
Ndio.
Nimetangaza mechi moja blaza, kumbe watu wamependa bwana. Kuna
Na ndo umeenda for the first time kaji kama kufrontier. Okay.
sasa nimefanya hicho kitu sasa. Kocha wa timu moja akanipenda, akasema bwana, naomba nikuchukue kila mechi yangu ninayokuwa nacheza mimi, mpira wangu nitangazie. Nikamwambia sawa.
Kwa sasa nimeenda kwa ajili ya field, lakini nikachukuliwa kama vile mwajiriwa. Sasa nimefanya miezi 9 nilikuwa natangaza mpira Zanzibar.
Na field ikawaje?
Field ikaisha, ilikuwa ya miezi 2.
Field ilikuwa ya muda gani? Okay, kwa field ikaisha ukarudi shule lakini
Yaani shuleni sikurudi kabisa. Ikawa kama vile ndo sasa mazima nimeang'aniwa, mtu hataki kuniachia. Alafu kipindi kile na mimi sasa nikijiangalia mfukoni, nilikuwa tena nitakiwa nijikokote kuongeza ada ya kwenda kumalizia.
Kwa maokoto kaona haya mimi siache.
Nikaona ngoja niawekeke mfukoni kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mwanzo wangu ulikuwa pale sasa, mwanzo wa kuishia njiani. Kwa hiyo niling'ang'aniwa na kocha mmoja wa timu, nitangaze mechi zake.
Ndio.
Sasa nimetangaza mpaka wengine sasa wanipenda, nilikuwa nachukua sasa kila sehemu naenda kutangaza mechi.
Naam. Miongoni mwa vitu ambavyo sisemi kwa sababu uko hapa, watu wengi ambao wanavaa nguo za kushona hapa mjini Babati, specifically kaunda hizi, suta hizi, suti zenyewe, wamama wana design fulani hivi, nguo nyingi sana kwa sababu tayari nimesha kuchunguza, najua staili zako za ushonaji.
Ndio. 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 Ndio.
Naona watu wengi sana wanavaa nguo zako, mpaka one time nilikuwa niko pale mitaa ya ofisini kwako, alikuja kama sikosei yule ni mtu halmashauri yule, alikuja na mdada mmoja hivi akashuka kwenye gari kali na nini, walikuwa kipindi cha kupokea mwenge pale.
Ndio. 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 Ah, okay, sawa kabisa, ni kweli.
Baba fulani akasema, baba alipoona ile ofisi nafikiri alikuwa anatarajia anapelekwa kwenye bonge la ofisi, yani unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nihisi nilivyo mlidi pale ni kama alikuwa anahisi alivyoambiwa Michael Design labda anapelekwa kwa mtu ni bonge la giant, atakuwa na ofisi labda linamaliza kama uwanja, unajua, au limepambwa kinoma, unaona.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Lakini akafika pale yule dada akamhamasisha kwamba ni hapa tumefika, mkaongea pale na nini, ikawa ni kitu kizuri.
Ndio. Ndio.
Namna ambavyo umeweza kufanya shughuli zako mpaka kuaminiwa na watu wakubwa walioko serikalini, viongozi wakubwa, ni kitu gani ulikifanya? Kwa sababu kuna mafundi wengi wanashona.
Hicho ni kweli kabisa. Yaani hapo ukisema nielezee the way nilivyoanza, ujue fani ya ushonaji watu wamechukulia kama vile ni kitu cha ziada, kwamba bwana, nimeona ramani zimekataa pale, acha niwe fundi tu, unaona.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi niliingia kwa malengo kwamba kwa sababu hiki kitu nakipenda na mwenyewe kweli napenda kupendeza, nikasema acha sasa nifanye kama vile kazi.
Ndio. Yeah.
Ndio maana nilifungua akaunti ya Instagram kwa ajili ya kazi rasmi sasa ya ushonaji.
Ndio.
Ikawa nikaandika Michael Designer, na nikafungua na kwenye TikTok Michael Designer, hata Facebook pia. Kwa sasa nimeanza kuwa ninashona, nilikuwa sishoni bora nishone. Yaani nashona bora mtu apendeze. Hata kama umenipatia kiasi kidogo cha pesa, lakini hakikisha kila kifaa ambacho kinatakiwa kiingie kwenye nguo nakiweka. Na baada ya pale sasa nikawa namshonea mteja, namwambia brother, bwana umependeza. Naomba hii nguo isiende bure. Naomba tuipeleke mtandaoni. Mtu anakuelewa, kwa namshonea, na location nampiga picha na tupia mtandaoni. Kumbe sasa watu wanaona bwana. Na viweka kule mtandaoni watu wanaviona. Imefika sasa hatua wakaanza kumuulizia Michael Designer ni nani? Akielezwa bwana yuko sehemu fulani anafanya hivi na hivi na hivi. Sasa kama siku uliyosema vile, mtu anafika ofisini na anataka naomba kuonana na Michael Designer. Anaambiwa ni yule pale. Anakataa, hapana. Namtaka boss wa ofisi. Anaambiwa ni yule pale. Bwana mdogo namna hii Mimi yaani kwa kweli nilipokuwa nimeambiwa nijua nitakutana na mtu hata kutembea aweze, bonge la mbaba kama nilivyosema, nilikuwa nakutana na pande la jitu yani.
Yeah. Ndio.
Sasa imekuwa kwaje ukafika maeneo na kwa kweli ni Mungu tu. Kwa sababu mimi nimeelekezwa na mtu kuja, nilikuwa sikufahamu, lakini zaidi alivyoniambia nilikuja na picha kubwa nakutana na bonge la mtu hapa.
Yeah.
Kwa sababu ndio hivyo tunawasi ni mtandaoni na ufanisi wa kazi zangu nimeanza kuzifanya kwa kusudi la kwamba ninachokifanya nataka nifike sehemu na niingia vile ndo ajira yangu sasa rasmi.
Ndio. Alright. Kwenye kwa mfano kama hivyo mtu alivyosema kwamba kazi aliyoiona kule ubora wake na alivyokuja akaukuta ofisini, unafikiri kuna namna pengine ilikupa changamoto ya kusema kwamba sasa hata nikiwa ofisini kuna namna natakiwa niwe natokelezea ili at least niendane na muonekano wa kazi zangu ambazo naziposti mtandaoni?
Yaani kwenye changamoto ya mavazi naona kwangu sana kama ni changamoto.
Ndio.
Kwa sababu yani mimi tu yaani maisha yangu halisi napenda nguo za kushona.
Ndio.
Kwa hiyo nashona navaa, nashona navaa, kwa hiyo utanikuta ofisini, utanikuta mtaani, ni maisha yangu ya kuvaa nguo za kushona mwenyewe tu.
Ni kweli. Na kwenye gharama zako, kwa mfano kipindi umeanza, kwa sababu ulikuwa na design mwenyewe kama ambavyo umesema na unaziamini kazi zako ni kubwa na watu wakazipenda, gharama zako zikoje?
Kabisa. Ndio.
Kwa mfano mtu anataka kaunda suti kama hiyo ambayo umetinga hapo, Full kabisa.
Okay. Mtu akitaka design hii Yaani kwetu tuna bei mbili.
Yeah. Ndio.
Mtu anayefika ofisini kabisa tayari moja kwa moja na punguzo lake kabisa ofisini.
Ambaye anakuja mpaka ofisini.
Sasa tayari yani hapo amekuheshimu sana mpaka kanyanyua usafiri wake akachoma mafuta yake hadi kwako. Akifika usimdalalie.
Watu mwende ofisini mkapunguziwe.
Karibuni sana jamani.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Kwa ukifika pale tunatengeneza nanili budget.
Tuzungumze kwa vijana. Sisi vijana tunapenda kupendeza of course, alafu wakati mwingine changamoto inakuwa ni maokoto, tunahisi vitu vizuri vinapatikana kwa bei kubwa.
Ndio.
Pengine unaweza usitaje bei halisi lakini ukataja range pengine.
Mzee.
Tuna range kuanzia ngapi mtu apendeze kabisa?
Yaani kabisa ukifika pale kwetu kisa kwamba kila kitu kwetu wewe tupe tu pesa. Tunaanza na shilingi 70,000 kwa kijana kama mimi hapa na wewe hapa.
Okay.
70 kwenda juu sasa umeona.
Kwenda juu.
Kwa hatuna bei kabisa. Mteja yote anayetuona tumependeza mtaani asije akaogopa wana gharama, wana bei kubwa hawa.
Ndio. Kwa namna jinsi ambavyo kazi watu wanazipenda, I believe utakuwa na kazi nyingi za kufanya.
Ndio.
Hizi kazi zote unazifanya mwenyewe ama ofisini wewe ni mtu wa kudesign tu style alafu kuna watu wanakusaidia kushona mle ofisini?
Pale ofisini bwana, mimi sijui niseme nimechukua vitengo vyote. Mwanzoni nilikuwa mimi kama mimi.
Ndio.
Na shona na design kila kitu namaliza mwenyewe. Sasa watu wanavyozidi kukuamini sasa. Sasa niongeze vijana. Kwa pale na mafundi tuna sehemu nyingine kwa ajili ya kuzalisha tu.
Okay.
Ile ofisi unayoifahamu pale ni mapokezi tu. Kwa hiyo tuna sehemu nyingine kwa ajili ya kuzalisha tu.
Aha.
Kwa hiyo na mafundi sehemu ya pili. Wale pale ndo kama vile ndo za mapokezi na namna ya kunisaidia, lakini tunashona zote. Mimi pia nashona pia na kudesign pia, lakini sasa kuna wengine pia ambao wako nyuma yangu ambao hatuwaoni.
Kazi yao ni kwamba tuna design hii hapa, vipimo ni hivi na nini, kwa mtu anafanya finishing.
Wenyewe ni kazi tu.
Alright. Na speaking of watu wa kukusaidia, kuna kipindi nilikuwa napita pita sana pale nakuta vijana, alafu ni kama mlikuwa mmetengeneza style, sijajua ni ndo yale mambo ya udesigner kwamba wote mmenyoa style moja, wote mnavaa nguo zinazofanana, alafu mmevaa na zile kofia zenu zile za round zile.
Ndio.
Unajua? Mwanzoni nilikuwa najua labda hawa ni wadogo zake Michael.
Ndio. Ndio.
Unaona, kwa sababu nywele zimefanana na sura ukianza kuangalia ni kama zinaanza kuendana kwa sababu ya jinsi ambavyo mmejidesign.
Ndio.
Hii ilikuwaje hiyo?
Hiyo sasa hiyo sijui.
Na pengine mtazamaji kama kuna picha nitaweka hapo uone.
Hiyo sijui ni yani hapana, yani tu ujue mimi nasema sijui ni wale vijana walipenda kile ambacho mimi nakifanya.
Au ni njia ya biashara ilikuwa? Ndio. Naam.
Kwa sababu kuna mtu ambaye nilimwambia tuvae hivi, tufanye hivi, ila tu Zoea anavyoniona mimi, anatamani na yeye awe kama mimi. Unakuta anatamani mpaka mshono uliovaa, na yule bwana anashona, unaona? Kwa hiyo kuna muda mwingine tunavaa kama uniform office, kuna baadhi ya nguo ambazo tunazo kama vile za uniform office, lakini siku nyingine unakuta tu yeye amevaa na mimi nimevaa, tukakutana ofisini, lakini huo sio hata swala la kunyoa, kila mtu alikuwa na mnyo wake tofauti.
Yeah.
Tunashangaa vijana wanaanza kunikopi. Ndio maana unakuta sasa, alafu kule tunafanana mpaka rangi, mtu anajua labda ni mdogo wangu, mwingine sio mdogo wangu, mwingine ni mdogo wangu kweli.
Ndio. Yeah.
Lakini unakuta sasa tushafanana kulingana na tunakaa muda mrefu sehemu moja, alafu vijana wananikopi mimi.
Michael, kabla hatujaenda kwenye hili ambalo ni kubwa zaidi, theme ya Geric Media Live au dhamira ya Geric Media Live, sisi tunasema tunachangia tabasamu kwa kila mtu ambaye ana interact na sisi.
Ndio. Ndio.
Na sehemu kubwa ambayo sisi tunaiangalia ni kudili na masuala ya vijana na namna ambavyo wanaweza kujikwamua kimaisha na kwenda mbele. Kwa namna ambavyo umepiga jitihada umefika mpaka hapo, kuna changamoto nyingi ambazo umekutana nazo.
Safi kabisa. Sana.
Sasa tusizungumzie changamoto, tuzungumze namna ambavyo pengine kwa muda mfupi au kwa ufupi sana, namna ambavyo umeweza kufuata step moja ya pili ukaweza kujisimamia, umejiajiri, hela zinaingia, jamii na kuelewa, mpaka watu wakubwa serikalini wanakuelewa, na hivi kama hivyo umepata tuzo ambayo tunakuja kuizungumza hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Unafikiri vijana nini tufanye? Kwa sababu kuna vijana wengi tuko mtaani na hatuna shughuli za kufanya, kila siku tunasema maisha magumu na nini, na tuna nguvu na tumezungukwa na watu.
Ndio.
Kwa ufupi sana, nini tufanye?
Yaani kikubwa kabisa tu tusubutu. Yaani tusikate tamaa. Mtu asikwambie kwamba hauwezi.
Ndio.
Kile ambacho unaamini kwamba moyoni kinakushuhudia kwamba hiki hapa nikifanye, kweli kifanye.
Ndio.
Yaani tusubutu tufanye kabisa. Hata kama una kitu kidogo, hicho hicho kidogo ambacho uko nacho anza nacho, hicho kitakupeleka sehemu nyingine. Kwamba nisubirie kwanza mfano na mtaji mkubwa, haiwezekani. Mimi nimeanza na mashine moja. Leo nina mashine nyingi tu. Umeona?
All right.
Kwa hiyo ni kusubutu brother. Ni hicho hicho kimoja kitaleta cha pili, cha pili, cha tatu.
All right. Kuna dada anasema hapa, Michael umeoa?
Bado sijaona.
Na Michael hajaoa sawa, lakini kuna wakati pia nilikuona kama unahubiri, nafikiri Injili, kuna video zako unakuwa unaziposti zile, unaimba, uko na mic, una mziki pale, na nafikiri kuna siku pia nafikiri ni ofisini kwako pale nje ulikuwa na mchungaji mmoja pale ukijaribu kueneza neno la Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii nayo imekaje? Unafikiri kuna nyakati utahamia katika shughuli hii ya kuhubiri neno la Mungu,
Tena mimi sijui ndo huko ndo unajua kuna kitu hapa rohoni wake kinanituma nifanye.
au imekuja baada ya kuwa umeona mafanikio sasa unaamua kumshukuru Mungu?
Hapana. Yaani hicho kisa ndo kipo tangu na tangu, sababu mimi ni watoto ambao tumekulia kwenye wokovu, nakuta nyumbani watu wa ibada sana.
Ndio.
Kwa sasa hiyo kitu kama vile nimekuwa nacho kwa mpaka hapa nilipo, tu ninaamini ni swala la muda. Muda ukifika kweli upande wa pili pia nako itabidi nimtumikie Mungu kwa nafasi nyingine kubwa. Unajua tuna vitu ambavyo vinatushawishi tuvifanye kwa Mungu, lakini kwa sababu ya mazingira na muda pia tunashindwa kuvifanya kwa sababu ya muda pia.
Yeah.
Kwa kweli mimi napenda sana kuimba, tena haswa kuabudu.
Ndio.
Napenda kuimba pia napenda kuhubiri. Mimi zile kwaya za timu sipendelei sana, napenda sana ni ile private.
Ya kwako peke yako.
Kwa hiyo muda ukifika nitakuwa naachia washing and the praise.
Na nani anakurekodigi zile video unakuwa na nani ukiwa unaimba pale? Kwa sababu naona unaimba umeshika mic nini, uko ndani, sometime uko ofisini pale nje. Nani
Nina vijana wangu wawili ambao nawatumia sana kwenye mambo ya kunirekodi, na Rafael mdogo wangu mimi na Gerard, hao ndo nawatumia sana kwenye matukio yangu yote.
mdogo wako anaitwa Gerard?
Na Gerard na
Vijana wako ambao unafanya nao kazi kwenye swala la wao kujitegemea na pengine kuanza kufanya vitu vyao, kuna namna watu labda wameshaanza kuanza au kuna namna unawahamasisha ili waweze kutengeneza pengine kutumia kile kipato ambacho wanakipata kwenye kazi zenu na wao waweze kujisimamia kwenye maisha yao mengine yanayokuja baadaye?
Ndio. Kwa sasa hivi tuna wazo moja wote. Labda sasa kama kuna wazo la pili litatokea kwa mbeleni.
Ndio.
Sababu sasa hivi kwa swala kila mtu kujitegemea kimaisha yake, hiyo level washafikia.
Ndio.
Mtu unampa kazi anafanya, baada ya hapo anachukua maokoto yake. Sasa sababu tunataka tutengeneze timu yake ambayo tunataka tuwe na kitu kama vile kampuni ya Mungu atajalia mbeleni. Kwa sababu tuwe na Michael Designer isiishie kuwa ya mtu mmoja. Iwe ni nyuma yake kuna kuwa na watu wengi, tunataka vijana wengi yani waje wapate ajira kupitia ofisi yetu.
All right.
Kwa ni mpango endelevu.
Watu wengi tunaamini hivyo na mimi nikiwemo kwamba fundi nguo, mafundi ushonaji sio watu wa kweli.
Amina. Ndio. Ndio.
Unasikiaga wanasema watu kwamba fundi mkweli ni fundi kinyozi kwa sababu kichwa chako unaondoka nacho.
Sana. Fundi kinyozi kwa sababu
Wewe umefanya shughuli nyingi na bado unaenda kufanya kazi. Ili kwako wewe linakaje?
ndio.
Unafikiri kwa nini wanasema nyie mafundi ni watu waongo waongo?
Mimi nilichoamini, yani hiyo changamoto imeaminishwa sana na mafundi wengi ambao wanachokifanya hawataki kutambua.
Ndio. Ndio.
Changamoto za kumkwaza mteja kwa siku moja zipo hazikosekani, lakini kwamba mafundi ni waongo, hiyo kauli naomba mimi nitengue. Kwa sababu gani?
Ndio.
Utakuta sababu kama mimi pale natumia sana miundombinu yangu pale ni ya umeme.
Yeah.
Utakuta nimempromise mtu achukue nguo Alhamisi. Leo ni Jumatatu. Sasa Jumatatu hiyo natakiwa nianze kazi za watu wengine mpaka kufikia labda Jumanne ndo nianze hii ya mtu anayetakiwa achukue Alhamisi.
Ndio.
Unakuta TANESCO wamekata umeme siku ya Jumatano au Jumanne. Jumanne ndio siku ambayo umepanga nifanye kazi ya mtu anachukua nguo ya Alhamisi.
Alhamisi.
Sasa siku ambayo umekata umeme hamna shughuli, alafu kazi hizo utakuwa kuzifanya leo zinakuwa inabidi zifanyike kesho.
Ina maana hamna shughuli. Yeah. Ndio.
Umeona? Hapo sasa kwa ustaarabu sana utakuwa umpigie mteja umweleze bwana kweli tumekwama 1 2 3. Kama sasa mteja ni muelewa anakuelewa, lakini sasa wengi sio kimueleza tayari ashakuwa ameshasiriwa.
Ndio.
Mafundi ni waongo, hizo ni kona kona tu. Kumbe wewe unamueleza ukweli kabisa, bwana hapa sina umeme ofisini kwangu, kwa naomba nikuongezee muda.
Ndio.
Wengi ni waelewa na kuelewa na kusema bwana hana shida, lakini sasa wengi kwa sababu ameshazoesha fundi ni muongo, anajua ndo wale wale.
Ndio yale yale. Kumbe kuna changamoto zimezuia ambazo hazikuwa ndani ya uwezo wako.
Umeona? Changamoto zipo kabisa yeye.
Pengine kama utawiwa kulisema hili hapa, kwa sababu ni sehemu ya kazi yako na inaweza ikaongeza mileage katika vitu vingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hapa mji wetu wa Babati au pengine hata nje ya Babati, tenda au kazi kubwa ambazo umeshawahi kuzifanya za watu wazito wazito, usitaje kwa majina, unaweza kutaja kwa vitengo pengine kama wapo.
Ndio. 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 Ese, wapo wengi sana. Na tu naomba tu niongee kiufupi.
Ndio. Ndio.
Kama vile taasisi zote hapa Babati nishazifanya na kila taasisi nishafanya nao kazi kabisa. Yani kuna ofisi nyingi nimezitembelea, nimechukua kazi Na kuna hata watu private ambao wapo kwenye taasisi za serikali pia nimefanya nao kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nimehudumia taasisi na watu binafsi.
Okay.
Hata makanisani pia nimefanya nao kazi pia, watu wengi sana yani.
Ushirikiano wako na mafundi wengine, kwa sababu naamini kuna mafundi wengine wanaoshona nguo hapa Babati, namna ambavyo mna linki na kuzungumza kuhusiana na kazi zenu za ushonaji, huo ushirikiano upo?
Ya, ni kweli kabisa. Ya.
Labda mnakutana mnazungumza, ama ni kila mtu na mawindo yake?
Tena hapana, yani sasa ukianzisha mawindo yako kuna siku yatakukuta makubwa, unahitaji msaada wa wenzio, afu kwa sababu umejifanya wewe ni wewe utakuja uaibike.
Ndio.
Kwa hiyo ushirikiano kama ushauri, mazungumzo, hata namna kwamba leo nimezidiwa hichi hapa bwana, nataka nikupush kidogo, njoo tuonane, huo upo kabisa.
Yeah.
Ni mazungumzo na yapo ya ufasaha kabisa, sababu huwezi kujiweka pembeni kwenye dunia.
Yeah.
Tunahitaji kuwa na watu wa kutusaidia.
No.
Huwezi kwenda peke yako, lazima uende na wenzio.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Oh bwana. Sasa bwana Michael, leo kilichokuleta hapa wala hata sio hiki tunachokizungumza hapa.
Naam DJ. Ndio.
Ni kwa sababu tu ya hiki ambacho ni big, na nafikiri ni kwa sababu baada ya achievement ya kazi zako. Unaona bwana?
Ndio.
Naomba hii tuzo ije hapa. Michael, kwanza hongera sana kutoka kwenye kinyang'anyiro ambacho mmekuwa mkishindana, pengine watu wengi utatueleza hapa, lakini mwisho wa siku ikawa ni Michael Designer ndo atakiwa kupeleka hili taji katika kategori ambayo uko unashindania.
Amina sana blaza. Ndio. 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 Ndio.
Pengine kwa mtu ambaye fahamu, ajui mchakato ulikuwaje na vitu kama hivyo.
Ndio.
By the way, hii ni tuzo ambayo Michael ameshinda kutoka Manyara Men and Women Awards mwaka 2024, ikimtambua kama Best Man in Fashion and Design.
Ndio.
Unaona bwana, hii hapa nimeishika na mimi nimeishika bwana hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye historia nimeingia, lakini sio ya kwangu hii. Sasa hii naomba niiweke kabisa hapa, yani niwe nimeishika mimi kabisa hapa katikati hapa.
Ndio. Ndio.
Hii ni ya kwangu.
Ndio.
Kwanza tunaomba tupitishe kwenye mchakato kwa ufupi sana, kwa sababu kuna watu ambao tuko Babati hapa na hatukufahamu kama kuna mashindano.
Mchakato. Ndio.
Tumekuja kuona tu watu mbalimbali wana tuzo kama hivi, wanatunukiwa.
Ndio. Wanatunukiwa.
Mchakato ulikuwaje, namna ya kupata ushiriki kuingia katika mashindano haya?
Mchakato bwana, kuna mwanzilishi mmoja ambaye ameanzia kutambua vitu wanavyofanya vijana hapa Babati hapa, na sio vijana tu, ni taasisi zote, kwa sababu siku ya tuzo tulikuwepo mpaka na watu wakubwa, tulikuwepo na RC, tulikuwepo na mkuu wa mkoa na watu wengine kaza wa kaza.
Ndio. Ndio. Naam. Yeah.
Kwa hiyo sasa mchakato ulikuwa wao wenyewe wanatafuta watu ambao wanafanya vitu vizuri.
Naam.
Akishampata anaomba kuona kazi zake, aone ubora wa kazi zake.
Naam.
Kwa sasa ukishaona sasa walikuwa na kamati wanaenda kulijadili, je, kwa hiki ambacho tumekiona kwa fulani anafaa kumuingiza kwenye mashindano?
Ndio.
So tunataka the best, hatutaki bora anafaa, tunataka the best.
Ndio.
Kwa sasa wakicheki wanaona huyu kama vile hafai, huyu kama vile hafai. Kwa hiyo mchakato kama kwamba wao wanafanya, yaani kwamba haikuwa ni kwamba sisi tujiombee, walikuwa wao wanatafuta anayeona kwamba anawafaa kumzawadia tuzo, kuingia kwenye shindano.
Kuingia kwenye, ndio,
Kwa hiyo wanachukua na kuingiza kule.
kwamba ukashindane na wengine, sio kwamba wakikuingiza ndio moja kwa moja umepata.
Kushindana na wengine. Hapa unaenda kushindana na wengine.
Okay? Naam.
Kwa sababu umeingizwa, kura sasa zinafanya kura za mtandaoni, watu wanahitaji wakupigie kura, watu ambao wanaona kweli umeingizwa kura unastahili kupata ambacho wanataka ukipate.
Ndio.
Kwa sababu unapigiwa kura. Kwa hiyo kura zikipelea hatutambui muhimu. Kama kura zikizidi, ina maana kwamba ni jamii inaona ambacho wanakifanya, jamii inakitambua.
Alright. Kwa hiyo hawa hawakutangaza like public kwamba kuna mashindano wanaotaka kuingia waingie. Wao walifanya uchunguzi wao kwa chini chini kwamba tutafute watu alafu watu hawa ndo washindani.
Yaani ndio. Mwanzoni waliona ni gumu kwa sababu kumpata ambaye mnahisi ni the best kwa kumtafuta wenyewe waliona ni kazi ngumu.
Ndio. Yeah.
Waliita waandishi wa habari pale White Rose wakaitangaza kwenye magrupu, kwa sababu wao hawakwenda redioni moja moja pale mwanzoni. Walitumia waandishi wa habari wasambaza kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na kwenye magrupu ya WhatsApp.
Ndio. Naam.
Kwa sasa mtu akiona, kwa sababu alikuwa na vigezo kwamba vigezo tunataka tuone kazi ulizozifanya zina ubora kiasi gani, uingie kwenye mchakato, umeona.
Naam. Naam.
Kwa sasa watu walikuwa wanaangalia, anasema kama unaweza una appreciate kwamba bwana naomba niwekwe, najihisi nina mudu.
Yeah. Ndio.
Kama wengine hata unakuta tu hujajua kinachoendelea tu, unakuta ushaambiwa bwana huku kuna tuzo, kuna shindano linaendelea bwana, kama una kitu kizuri ambacho tunakifanya jamii inataka ikitambue, bwana karibu huku.
Yeah.
Alright. Wewe kwa siku ya kwanza unafuata unaambia bwana Michael, tumeona tutakuingiza kwenye mashindano.
Ndio.
Na ni kwa sababu pengine ya kazi yako. Wewe hii uliipokeaje kwamba unatakiwa kwenda kushindana na watu wengine ambao wanafanya shughuli kama za kwako? Kwa sababu tumezoea kushindana kwenye kufanya shughuli za watu na kuingiza hela sana.
Kwanza mimi
Sasa unaenda kushindana kwenye jamii kwamba watu waseme ndio wote mnashona, mnafanya designing and whatever, lakini kwa leo huyu ndo sisi tunampa kura nyingi.
ndio.
Wewe ulipokeaje ile?
Kwa kweli mimi ilinishtua kwanza, nilijiangalia kiumri kwamba hapa bahati kwanza mimi ni mgeni, ni mtu wa kuja tu na niko na muda mchache sana, alafu nikasema mbona kuna wakongwe na kuna watu wazima, imekuwaje kwangu?
Ndio. Naam. Naam.
Ni maana kifanya kwangu ni maana kinaonekana ni tofauti na cha wengine.
Naam.
Nikasema basi kwa sababu wenyewe wameona, wanaona kama ninastahili kwenye vigezo vyao, nikamwachia Mungu.
Ndio. Ndio. Alright. Na mlikuwa mnaruhusiwa kufanya campaign, let's say niko kwenye mashindano nipigie kura na vitu kama hivyo, ama ni
Yaani ulikuwa unasema kama
kwa sababu kwenye mashindano mengine, kwa mfano mashindano ya muziki, filamu, tunaonaga hizo wasanii ambao wako katika vitengo mbalimbali ambao wame kategori za kushindana wanapewa nafasi ya kuwaomba mashabiki kuwapigia kura.
ndio. Ndio. Kwa kweli kwetu hii sijui kampeni sijui ilikuwepo sijui haikuwepo, maana yani ni mtu anatakiwa mtu appreciate unachokifanya. Yani mtu ambacho unakifanya yeye ndio kimshawishi mtu akupigie kura.
Okay.
Sababu unaweza kumwambia mtu akupigie kura afa nacho akiangalia hakistahili. Kwa maana walikuwa wanaangalia hata kwenye comment za watu, aliye comment amepinga, hiyo ilikuwa ni kura ambayo haijahesabika.
Ndio.
Anaye comment ana appreciate ndio walikuwa wanasema ndio kura zako zile.
Ah, zile ambazo watu wamesupport kwamba hiki ni sawa, huyu sawa na nini.
Kwamba huyu anastahili ndio. Kwa unaweza kuwa na kura nyingi lakini nyingi za kukuponda.
Alright. Kwa hiyo unachukua tu zile chache ambazo zime appreciate ile kazi yako.
Ambazo zinakukubali wewe, umeona.
Alright. Na baada ya kupata tuzo hii, manake ni kama recognition kwamba kazi yako unaoifanya sasa watu wanaitambua, taasisi zinaitambua.
Ndio.
Inakupa changamoto gani kwenye kuendelea kuifanya kazi yako? Au inakufundisha nini?
Mimi changamoto na kama vile hajanipatia ila tu imenifanya niamini kuwa kumbe nyuma ya watu kuna watu wananiangalia, nyuma yangu kumbe kuna watu wananitazama.
Ndio. Okay.
Kwanza imenibadilishia jina.
Alright.
Nilikuwa Michael Designer, sasa hivi naitwa designer wa mkoa wa Manyara. Umeona?
Ah, kwa sababu umepita.
Kwa sababu yani
Mashindano yalikuwa ni ya mkoa, sio ya wilaya.
ilikuwa ya mkoa kabisa, mkoa wa Manyara.
Mkoa wa Manyara. Kwa hiyo kwenye mkoa wa Manyara,
Ndio maana hapo unaona Manyara Men and Women. So ilikuwa ni ya mkoa wa Manyara mzima.
Ah, Manyara men for the whole region.
Umeona? Umeona? Hiyo ni Manyara yote, sio
Alright. Na mlikuwa washiriki wangapi katika kategori hii?
kwenye hii sasa nahisi kabisa sijui ni Mungu.
Ndio.
Yaani baada ya kukuta kwamba jina la Michael limepitishwa, niliposikia, sababu mimi nilikuwa sipo kwenye kamati.
Ndio. Ndio.
Waliokuwa wanatambuliwa kwamba bwana unastahili kuingia huku, wanasema yupo nani? Yupo Michael Designer, wanasema hapana.
Ndio.
Kabisa hii ilinitia unyonge kwa sababu gani? Watu akishajua nashindana na designer walikuwa wanaogopa.
Hiyo nimwekee kabisa mtazamaji hapa aone. This is transparent, ni kioo lakini you can see. Mimi nitakusomea vizuri, nitaweka picha hapo uone.
Unaona. Sasa mtu akisikia yupo designer
Yes. Michael Designer yuko pale.
hapo, hiyo kitu ndio mimi nishangaza kwamba kumbe watu wamenikuza kiasi hichi jamani, yani wanaogopa kuingia. Kosa nikajikuta nimekomea peke yangu kabisa, lakini wamefuatwa wengi ambao walikuwa wanahisi wana vigezo, akiambiwa anasema hapana.
Kwa hiyo mtu alivyokuwa akiambiwa uingie, anaambiwa na watu ambao wanaenda kushindana nao tayari. Sio kwamba anaachwa aingie aende kukutana ushindani kule.
Yaani yeye ndo alikuwa anauliza, jamani, mbona kama vile mimi haya mambo siyafahamu?
Kuna akina nani kule?
Je, naenda kushindana na kina nani? Anambia, yaani mpaka dakika hii tupo na Michael Designer. Anasema hapana.
Kwa hiyo ni kama ukawa umechukua ushindi tayari hata kabla ya mashindano.
Wewe ndiye kwa sababu Mungu tu aliruhusu. Kwa sababu ninaamini kwamba mimi naamini kwamba nyuma yangu kuna mafundi wengi ambao wanafanya kazi vizuri, lakini sasa ndio hivyo, yani mtu anapoogopa kuingia akizania nipo mimi. Sasa ndio nilijiuliza, jamani, ina maana Michael leo nimekuwa kiasi hicho kweli?
Tuna siku ngapi tumepokea tuzo hii hapa?
Leo tuna wiki moja.
Wiki moja.
Nimepokea tarehe 2 mwezi wa 3 ambao ni Jumamosi kama ya leo. Kwa hiyo wiki iliyopita ndo nimepokea tuzo ya designer bora wa mkoa wa Manyara.
Ndio. Alright. Ni nini kimebadilika tangu umepokea tuzo hii kwenye maisha yako ya kazi pamoja na jamii kwa ujumla?
Ndio. Yaani vitu vikubwa sana yani.
Naam, pengine kwa ufupi sana kwa kushare kidogo.
Yaani kwa kusha tu, yani watu wakubwa sana ambao yani ukijiangalia kimwili na kimazingira unahisi kama vile sistahili kukutana nao, lakini nimekutana nao.
Okay. Na wana appreciate sana.
Na wana appreciate na wanataka kazi kutoka kwa ofisini kwangu.
Vipi kuhusiana na swala la bei? Maanake ulikuwa Michael Designer, sasa hivi ni Michael Designer wa mkoa katika masuala ya fashion. Utapanga kutuongezea visifuri sifuri pale?
Hapana, yaani sasa nikiongeza nitakuwa sana naonea. Maana yake nyinyi mlionifanya niwe Michael Designer wa mkoa wa Manyara ni nyinyi. Sasa nikianza kuwabagua sasa, hapo ndo nitakosa kweli.
Ndio. Naam, naam.
Michael Designer ni mtu wa watu wote yani.
Bwana Michael, mimi nashukuru.
Sana, tumeweza kupata time kidogo hapa ili uweze kuwahi kurudi kwenye majukumu yako.
Ndio. Ndio.
Pengine kwa mtu ambaye anakufahamu hivi sasa, kamera yako hii hapa, mwambie kwamba wewe ni nani, unapatikana wapi na shughuli unazozifanya na namna ambavyo anaweza akakupata.
Ndio. Okay, naitwa Michael Designer, mshindi wa tuzo ya designer bora mkoa wa Manyara.
Hii hapa.
Napatikana Babati, River Nile, karibu kabisa pale ukumbi wa River Nile, nipo kwenye jengo la Lekima. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Michael Designer kama unavyoona kwenye tuzo hapo. Naitwa Michael Designer. Andika kwenye Instagram Michael hiyo ya Michael Designer hiyo kama unavyoonekana hapo. Michael Designer, andika Instagram, andika Michael Designer kwenye Facebook, andika Michael Designer kwenye Instagram, kwenye TikTok, na pia tuna namba ya ofisi kwa ajili ya mawasiliano ya kazi ambayo ni 0756058560. Umeona, kwa karibu sana pale tutembelee, tunafanya kazi siku zote za wiki isipokuwa Jumapili tu ndio siku ya ibada. Karibu sana, tunashonea wanakamati, tunashonea sare za kwaya, tunashonea uniform office, tunashonea uniform za shule, tunashonea hata kama una tenda yako yote ile, wewe ni mwanakwaya, medsi, mchungaji, afisa elimu, mwalimu mkuu, injinia, nani, wote jamani mnakaribisha pale kwa bei rahisi kabisa. Njoo upate kaunda suti kali, njoo upate safari suti kali, njoo upate kaftan, njoo upate suti yenyewe, njoo upate na Nigerian fashion.
Mtu ambaye pengine anaweza akawa na swali kama ambalo nimelipata hivi sasa kwamba wewe uko Babati, what if sasa hivi mtu amekutambua na yuko mkoa mwingine na akawa ana kazi ambayo anataka umfanyie, are you able to travel?
Ndio. Ndio.
Unaweza ukasafiri labda au utamhitaji mpaka au aje hapa?
Tena nashukuru sana na hilo, wengi wamekuwa wakiniulizia na nalifanya sana. Nafanya kazi na watu wa Dar es Salaam, nafanya kazi na watu wa Iringa, nafanya kazi na watu wa Mbeya, watu wa Mwanza, watu wa Singida, Dodoma, hadi Bukoba nafanya nao. Yaani hiyo inawezekana kabisa yani. Wewe tu nakutuma, kwa sababu kama kuna uwezekano wa kukupima unakuja tunakupima. Kama uwezekano wa kupima haupo pia unaenda kwenye ofisi yoyote ile ambayo kuna fundi unayemuona ni fundi mzuri kwa eneo ulilopo, anakupima.
Naam.
Sasa tunatumia vipimo tunakushonea sisi, baadaye tunakutumia nguo yako kwa gharama zetu wenyewe kabisa.